Tafadhali msione ya kwamba kanisa ndio iko na threat ya ugonjwa wa corona. Kuna mambo mengi yanaleta ugonjwa, kuna magari, kuna ndege na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hata mikutano tunaona mnafanya mikutano na tunaona ya kwamba mnakaa karibu.
Katika kikao na wanahabari, viongozi hao wa kanisa kutoka jijini Nairobi wamesema idadi ya waumini 100 ni ukosefu wa usawa, kwani kuna makanisa makubwa zaidi na waumini 100 ni kama tone la maji baharini.
Tafadhali tunajiomba kama mwili wa Kristo na kanisa, tuangalie tujue ya kwamba kanisa zote hazitoshani. Kuna kanisa ambazo zilikuwa na watu 1000, 5000, 10,000. Tuweke watu mita 1.5, na mita 1.5 tutakuwa tumetimiza na tuko tayari kutii kuweka mita 1.5.
Viongozi hao wamesema jopo kazi linaloongozwa na Askofu Mkuu Anthony Muheria linafaa kuangalia jambo hili kwa makini zaidi na angalau kutoa mwelekeo mwingine, haswa ikizingatiwa kuwa viongozi wengi wa makanisa wana umri wa zaidi ya miaka 58.
Mjue ya kwamba hizi kanisa tuko nyingi ilianzishwa na baba zetu wa kiroho, wako na miaka mingi zaidi ya miaka 58, na hao ndio wameshikilia kanisa, ndio wako na jukumu ya kanisa, wakubaliwe kufanya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu hao ndio vikingi na hao ndio wameitwa wafanye ile kazi, kwa sababu hata wao watakuwa karibu na watu, watakuwa wakikaa mbali na watu, kwa sababu kuna pulpit na kutoka kwa pulpit ni kama mita hata 6. Kwa hivyo wakubaliwe wafanye kazi ya Mungu na Mungu atawabariki.
Kuhusiana na muda wa ibada, wachungaji wamekosoa pendekezo la muda wa saa 1, wakisema muda huo ni mchache mno, huku wakipendekeza angalau kuruhusiwa muda wa masaa 2 katika ibada.
1 hour haitoshi, tungepatiwa 2 hours, masaa 2 ni mazuri, kwa sababu tukipatiwa masaa 2 after two, alafu tunapumzika 1 hour, tukiosha kanisa tunarudi masaa mengine mawili, hiyo jambo litakuwa mzuri kwa sababu tutahubiri, tutasifu nyimbo 5, kutoka hapo tunaweza kutangaza matangazo mawili matatu, na tena hata katikati ya wiki tujue ni kwa sababu tunataka watu wetu tuwe na wakati mzuri ya kusikia Injili.
Aidha, viongozi hao wamesema kanisa na sehemu zingine za ibada zinafaa kupewa fursa sawa na sekta zingine, huku wakitoa mfano wa sekta ya usafiri ambapo shughuli zinaendelea bila vikwazo vingi.
Na hii ndege inasikia hata zingine zitakuwa watu wakikaa vile walikuwa nakaa, hata uwezi, hata si viti moja, si viti mbili, ni viti moja kwa ingine, mtu ako nyuma yako. Tuangalie gari. Gari ukiangalia urefu wa gari iwezi zidi mita 6 au mita 7. Mita 7 kama ilikuwa inakaa watu 64 itakaa nusu ya hawa watu. Kama ilikuwa inakaa watu 34 itakaa nusu ya hawa watu. Ni kumaanisha hata hiyo mita 1 haitapatikana, hata nusu mita haitapatikana. Kwa hivyo tukiomba kanisa nikubaliwe tuweze kukaa mita 1.5.
Kanisa kama hili lenye uwezo wa kuwa na zaidi ya waumini 15,000 katika ibada moja, wachungaji wakisema kwamba itakuwa ni kejeli na tena ni kazi kubwa kuwaambia waumini 100 pekee waweze kuingia katika ibada. Hivyo basi wakiomba iwapo kanisa zitaruhusiwa kuwa na waumini watakaoingia kulingana na ukubwa wake. Nikiripotia runinga ya Mwangaza, jina langu ni Arthur Kiathi.